Habari za jioni, karibuni sana katika series yetu ya PFH webinar series, na bila kupoteza muda nimeona kabisa hapa wote mmeanza kuingia na nimeona hapa tayari mgeni wetu ameshafika, ila kabla hatujaendelea, ningependa kuzungumzia kidogo kuhusu Personal Finance Hub. So karibuni sana Personal Finance Hub. Kwa wale ambao hawaifahamu Personal Finance Hub, labda kwa mara ya kwanza, hii ni taasisi au ni kampuni ambayo inajihusisha na consulting kwenye eneo haswa la elimu ya fedha, uwekezaji, personal development, lakini pia na ujasiriamali. Kwa hiyo karibuni sana na tunafundisha all generations, tunafundisha watoto, tunafundisha individuals, tunafundisha, tunaenda mpaka kwenye corporate, kote tupo na tumefocus kwenye elimu ya fedha, uwekezaji zaidi. Kwa hiyo karibuni na mjisikie kwamba mko nyumbani, you are home, au sisi ni partner wako katika your financial well-being. Yeah, so karibuni. Leo tunaenda kujifunza kuhusu ufahamu, upate ufahamu zaidi kuhusu index fund mpya ya kwanza Tanzania. Mimi kwa mara ya kwanza kati na nasikia najitafuta nilisikia index fund, nimeziona index fund nyingi ambazo ziko huko nje Marekani na so many countries. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza nimesikia hili neno index fund kupitia Orbit Securities. Kwa hiyo labda leo watatupa ufafanuzi exactly nini maana ya index fund, na zaidi ya yote naomba mtayarishe maswali mengi mengi mengi, tayarisheni maswali mazuri. Wewe kama mwekezaji ukiwekeza inakuwaje? Please andaa maswali mazuri ambayo yataweza kuleta clarity ili mwisho wa siku uweze kufanya informed decision, yani uanze kuwekeza. Lakini zaidi ya yote, kabla tujaendelea, naomba nichukue 2 minutes kuelezea program zetu ambazo zilizopo kwa mwezi huu. So kwa mwezi huu tuna program inayoitwa Pre-Retirement Planning Program. Hii ni program ya wiki 12 ambayo inafanyika kila Jumamosi na inaanza tarehe 27, na programu hii imewekwa au imeundwa katika nguzo kuu nne ambazo ni wealth creation ambayo wengi mnafahamu uwekezaji, tunaongelea jinsi gani ya kuongeza kipato zaidi kupitia passive income na maeneo mbalimbali, lakini tunajifunza zaidi wealth management, wealth preservation. It's more zaidi kuliko yale ambayo mnayajua. Tunaenda zaidi hadi kwenye wealth preservation and wealth protection, lakini ni program ya kitofauti kidogo. It's a practical course. Tunakupa assignment ukiwa mwaminifu kwako wewe mwenyewe, ukizifanya, tunakuhakikisha kwamba maisha yako hayatakuwa the same kuanzia sasa. Hii tutahakikisha at least umekuwa na hata emergency fund kama ulikuwa hauna savings zozote au umekuwa mwekezaji lakini huzingatii miongozo ya personal finance. Kwa hiyo ni program ya kipekee sana na niwakaribishe tu, na ada yetu ni 695,000, lakini unaweza ukalipa kwa installment na deadline ya kulipa ni tarehe 26 Septemba na una nyingine italipwa end of October. Kwa hiyo karibuni na uweze kunufaika. Labda kwa haraka haraka, hizi tu ni review chache ambazo watu wameziongelea. Ukitaka kusoma zaidi, kujihakikishia, upate review, watu wanasemaje kuhusu hii programu ya watu ambao wameshashiriki. Kumbuka tunaenda kwenye cohort ya nne, tumeshafanya cohort tatu na tumeshaona transformation kubwa sana kwenye maisha ya watu and we are very proud about this. Kwa hiyo hizi ni review chache, lakini ukitaka kuziona zaidi unaweza kwenda kwenye website yetu ukaingia kwenye ile pre-retirement post, angalia review pale chini utaziona na utaweza kuelewa. Lakini program yetu ya pili ni Financial Literacy for Standard 7. Actually this program inaitwa Financial Literacy for Teens. So sasa hivi tume focus na Standard 7 ili tuweze kuwapa elimu hii. Kama nilivyowaambia, tumefocus kwenye elimu ya fedha, ujasiriamali, lakini kwenye eneo zima la personal development tutaongelea digital skills na career planning. Hii ni mara yetu ya nne again.
kufanya course au ya watoto, na ni program ya siku 7, itaanza tarehe 22 mpaka tarehe 30. Nafikiri mnaweza mkaona kwenye hii poster, ilikuwa ni cohort ya kwanza, watoto walinufaika. Watoto they are never the same since walipofanya hii program. Again, it's a practical course. Wanaenda field, wanaenda kufanya field trips as well, kujifunza yale ambayo wamejifunza darasani kwa vitendo. Kwa hiyo karibuni sana. Una mtoto wako amemaliza darasa saba au ana miaka 12, please naomba umkaribishe aweze kujiunga. Otherwise, kama utataka kupata more details nitashare hapo link na nitashare hapo namba ya simu ili uweze kujifunza zaidi. Ninaomba Kenneth, upo? Karibu sana Kenneth, unaweza uka unmute wakati naandaa kutoa hii presentation yangu ili uweze kuishare kwako.
Nipo, nipo, nipo.
Karibu sana, karibu sana, naomba ushare nani yako au presentation yako kama ipo.
Habari za jioni.
Wakati huo huo, naomba niwakumbushe kwamba andaeni maswali na kama umeshaanza kuwekeza pia unaweza ukatuambia kwamba jamani, mmeshaanza kuwekeza kwenye index fund na vitu kama hivyo. So andaeni maswali mazuri ili Kennedy aweze kutu take through na kuweza kuelewa zaidi, mwisho wa siku tuweze kuwekeza. So kazi yetu kubwa sisi ni kukupa wewe awareness ili mwisho wa siku ufanye maamuzi sahihi. Ukiingia kwenye I mean kwenye hii webinar, maana yake utapata clarity, utapata information, utaweza kujua nini cha kufanya. Inawezekana unasikiaga uwekezaji uwekezaji, lakini hauelewi uanzie wapi, na hizi webinar ndo kazi yake. Kwa hiyo karibuni sana. Free webinars ukizisikia, share na wengine waweze kushiriki, na lakini zaidi ya yote waweze tuko katika mission ya kusambaza injili ya fedha. Kwa hiyo kuwa na wewe mmoja wapo kusambaza injili hii. So nimwachie Bwana Kenneth. Kenneth, karibu. Ninaomba utajitambulisha, wapi unatoka, wewe ni nani, lakini zaidi ya yote unaweza na uwanja unakuwa ni wa kwako. Niko hapa pembeni yako kusupport. Asante sana, karibu.
Asante sana. Okay, kwa majina naitwa Kennedy Patrick Kajuna. Mimi ni Zonal Manager Lake Zone Office Orbit Securities, na hivi karibuni nadhani mwisho wa mwezi wa nane tulifungua ofisi yetu rasmi hapa Mwanza, na pia tulizindua mfuko wetu ambao ndio utaongelea leo, mfuko wa Inuka Dozen Index Fund, na pia tulizindua application zetu. Sijui presentation yangu inaonekana?
Yes, iko very clear inaonekana. Naomba usogee kwenye mic au uongeze sauti. Tunakusikia kwa mbali.
Ah, okay. Sasa hivi nasikika eh?
Yeah, at least.
Okay, sawa. Sasa nitaongelea kwanza collective investment schemes, alafu nitaenda moja kwa moja kwenye index fund kwa sababu tukiongelea Inuka Dozen Index Fund ni moja ya collective investment scheme au mfuko wa uwekezaji wa pamoja. Najua wengine labda washai kusikia tukiongelea mfuko pamoja, kwa nitawapitisha haraka haraka.
Yeah. Mambo.
Asante. Sasa kwanza tukiwa tunaongelea Inuka Fund, hatuongelei tu kuweka akiba. Lazima tukumbuke kwamba kila mmoja hapa ana ndoto zake na lengo letu kubwa ni kuhakikisha kwamba kila mtu anaishi yale maisha aliyokuwa anayatamani kuyaishi. Na with Inuka Fund tunaamini mtu anaweza akatimiza ndoto zake. Sasa tukija kuongelea collective investment schemes, tunapoongelea mifuko ya uwekezaji wa pamoja hapa, kwa lugha nyepesi ni kama watu kujikusanya kuongeza nguvu ili kukabiliana na zile changamoto kadhaa ambazo pengine unakutana nazo kwenye uwekezaji katika soko la mitaji au popote. Nikisema kuongeza nguvu unamaanisha nini? Tunajua kabisa mtu anayetaka kuwekeza kwenye hati fungani atahitaji milioni 1, si ndio?
Lakini mtu anayetaka kuwekeza katika hisa anatakiwa kuwa na elimu na uelewa wa kulijua soko, kulianalyze, kujua lini anunue, lini auze, lini ashikilie, yani lini ahold. Kwa hivi vitu vyote na vingine kwa pamoja ndo vikaleta mifuko ya uwekezaji wa pamoja, ambapo anatokea mtaalamu mmoja ambaye ni fund manager, halafu atakusanya pesa kwa watu, alafu ataenda kuwekeza kwa niaba yao. Kwa atakuwa na options tofauti tofauti, ambapo kila mmoja atajijaji au ataangalia malengo yake ya kifedha, halafu ataamua kwenda na ipi. Ambapo kwa mfano wetu hapo tukiongelea Inuka Fund, tuna Inuka Money Market Fund na hii mpya ambayo tutaongelea leo, Inuka Dozen Index Fund. Sasa in exchange, unapompa fund manager zile pesa, yeye anakupa nini in return? Yeye anakupa vipande. Kwa maana yake mtabadilishana. Wewe utakuwa na kipande, halafu yeye atakuwa na ile pesa yako au uwekezaji wako, ile amana. Sasa kile kipande ndani yake kinaweza ikawa kina hisa mchanganyiko tofauti tofauti, au kinaweza ikawa kina hisa na hati fungani, yani hisa na bond, au hisa bond, sijui call account, inategemea umeamua kuingia na scheme gani na fund manager ameamua kuwekeza katika aina gani ya mfuko ambao yeye ameuleta sokoni. Sasa kwa haraka haraka, mzunguko wa mifuko ya uwekezaji wa pamoja ni kama hapo tunavyoona. Kuna mwekezaji, mwekezaji atampa pesa fund manager, fund manager ataenda kuwekeza kwenye hizo securities, ambapo hapo ndo kuna hisa, kuna bond au vingine, kuna mpaka real estate, halafu anarudisha faida ambayo ndio hiyo return, halafu mzunguko unaenda hivyo. Sasa kwa nini uwekeze kwenye mifuko ya uwekezaji wa pamoja? Cha kwanza ni ile diversification. Umeona kwamba unapokuwa umejiexpose labda kuamua kwenda moja kwa moja kwenye aina moja ya hisa, manake hatari yote ni ya kwako, lakini pia na faida yote ni ya kwako. Ukipata hasara umepata hasara kubwa, lakini ukipata faida umepata faida kubwa. Lakini kwenye kudiversify manake una hedge, anapoanguka mmoja performance ya mwingine itamshikilia. Tutakuja kuiona vizuri mbele kwenye Inuka Index Fund. Lakini pia convenience. Kama tunavyojua, mfano tukiongelea hati fungani, ukishanunua umenunua, huwezi kutopa. Pengine labda utabidi usubiri mnada au apatikane mtu wa kukuuzia, si ndio, katika soko la upili, au apatikane mtu ambaye atauza kwa bei ambayo uko tayari kununua. Kwa hiyo hizo convenience kwenye mifuko ya uwekezaji wa pamoja ipo juu sana kiasi cha kwamba utanunua kwa bei ya kwenye NAV na utauza kwa bei ya ambayo ipo sokoni kipindi hicho NAV. Lakini kwa sababu pia ya utaalamu wa fund managers, mara nyingi kunakuwaga na potential return. Tunaonaga watu, tutolee mfano, kuna watu ambao hawana exposure na hizi products za kwenye capital market, wao moja kwa moja wanakimbilia kwenye fixed deposit au hizi call accounts, ambapo kule mara nyingi wanapata return ndogo, au anakimbilia kwenye investment ambayo yeye anaamini ni bora, kumbe hajafanya research za kutosha kujua wapi akiwekeza ata maximize au ata optimize investment zake kumpa potential return. Lakini with mifuko ya uwekezaji wa pamoja au collective investment scheme ni rahisi sana kwa mtu kwenda kupata hizo potential return kwa sababu ya utaalamu na experience ya hawa fund managers. Lakini pia kuna flexibility na liquidity. Hii haitofautiani sana na convenience. Tukiongelea liquidity ni ile ability ya asset au ile security kubadilishwa kuwa pesa bila kuathiri thamani yake halisi. Sasa kama unaweza ukawekeza sehemu afu utakapohitaji pesa yako ni rahisi kuipata, maana yake hapo kuna huo ukwasi au liquidity. Sawa, kwenye hisa tunaweza tukauona, lakini lazima kuwepo na mtu sokoni wa kukuuzia. Lakini tukija kwenye mifuko ya uwekezaji wa pamoja, mara nyingi mifuko yenyewe inauza vipande vyake na mifuko yenyewe inanunua vipande vyake na kumrudishia mwekezaji pesa pamoja na faida aliyotengeneza. Lakini kama tunavyojua kwenye hii tax advantage, masoko mengi wameweka tax relief. Mfano mzuri ni soko letu la Tanzania. Kutokana na uchanga na ukuaji wa soko letu, serikali ikaona ni bora iwaive baadhi ya kodi, mfano withholding tax kwenye mifuko ya uwekezaji wa pamoja na uwekezaji mwingine katika soko la mitaji hamna. Kwa hiyo hii pia inaongeza hamasa na kuongeza return, kwamba mteja anapata return yake ile ile, yani net return, ambapo kunakuwa hamna masuala ya kodi. Lakini hivi vitu vyote vinawezekana kwa sababu ya hiyo professional management, kwamba utaalamu na experience ya hawa fund managers inarahisisha au inasaidia, inawezesha hivi vitu vyote kutokea. Sasa naomba nigusie hii kitu kwanza kabla sijaenda mbali. Mara nyingi kuna kuwaga na ile kasumba kwamba mifuko ya uwekezaji wa pamoja, sijui kuna mfuko wa serikali, kuna mfuko wa nini, lakini structure ya mifuko ya uwekezaji wa pamoja in a nutshell tunaweza tukaiona ndo hii hapa, ambapo kulia kabisa, upande wetu wa kulia juu tunaona watu, mfano wa watu hawa ni wawekezaji ambao wao ndio watatoa pesa zao kuwekeza kwenye mfuko ambao uko katikati unaitwa Inuka Fund. Lakini chini kabisa kulia tunaona benki ya CRDB. Sasa yeye ndo anasimama kama custodian, kwa lugha nyepesi tumuite mweka hazina. Ana role mbili, custodian na trustee. Lakini kazi yake kubwa ni yeye ni mweka hazina wa mfuko, kwamba chochote ambacho kinakusanywa kwenye mfuko wa Inuka kitakaa kwake na yeye ndo atakuwa responsible kuhakikisha kwamba anatoa hizo pesa zikawekezwe kwa, yani ikialign na ile investment policy ambayo fund manager aliiweka mwanzo kwenye waraka wa uwekezaji au hiyo prospectus ambayo anakuwa anaiandaa kabla ya uwekezaji kuanza. Pia tunaona CMSA ambaye yeye yupo ni kuhakikisha kwamba anamlinda mwekezaji, na hii ni kazi ya hawa wote, fund manager, custodian pamoja na CMSA. Lengo lao kubwa ni kuhakikisha kwamba wanamlinda mwekezaji, lakini pia kuhakikisha kwamba kile ambacho kimeandikwa kwenye waraka wa makubaliano au prospectus au offer document kinafatwa. Kwa hiyo ndo anasimama katikati ya hizi hawa players wote kwenye hii structure au hii jinsi ambavyo mifuko ya uwekezaji inaendeshwa. Lakini pia tukumbuke kwamba risk ya mfuko hailai kwa fund manager, kwa sababu wamiliki wa vipande ndo wamiliki wa mfuko ambao ni hao investors, na wao wana haki kwenye AGM kuamua kama fund manager aendelee au CMSA awatafutie fund manager mwingine ambaye ataendana na kile ambacho alikuwa anakitegemea kwa fund manager hapo mwanzo. Sasa tutaenda moja kwa moja kwenye index fund na kwa hapa inaonekana eh?
Yes, inaonekana. Tunaweza tukaendelea.
Okay, sasa kwa watakao kuwa wanasoma wanasoma, lakini mimi nitajaribu tu kuelezea kwa kifupi. Tunapoongelea Inuka Dozen Index Fund, huu ni mfuko wa uwekezaji wa pamoja ambao
Samahani, samahani, kama ni Inuka Dozen Fund mimi siioni unless bado naiona Inuka Money Market.
Ah, okay, sawa. Ngoja ni drop hii alafu ni share upya.
Yeah. Yes.
Naamini hapa inaonekana.
Yes, naona inaanza yes, hii hapo inaonekana.
Okay, sawa. Sasa tukiongelea Inuka Dozen Index Fund, huu ni mfuko wa uwekezaji wa pamoja ambao unawekeza katika soko la hisa la Dar es Salaam. Maana yake ni nini? Fund manager ambaye kwa kesi yetu hapa ni Orbit Securities anapokusanya amana au fedha kutoka kwa wawekezaji ataenda kuziwekeza kwenye soko la hisa la Dar es Salaam. Anaziwekezaje? Inuka Dozen Index Fund imechagua makampuni 12, kwa kitaalamu yanaitwa blue chip companies, yani kwa lugha nyepesi ni kwamba makampuni yanayofanya vizuri katika soko la hisa la Dar es Salaam, makampuni ya kizawa, local companies. Kwa hiyo inachagua makampuni yale alafu inawekeza kwenye hayo makampuni, na akishawekeza kwenye hayo makampuni, performance ya hayo makampuni ndiyo performance inaenda kureflect kwenye mfuko. Kwa hiyo mwekezaji atakayekuja kuwekeza kwenye mfuko wa Inuka Dozen Index Fund atakuwa akinunua kipande chake kimoja, Ndani ya hiko kipande kina hisa za makampuni 12 ambayo yameorodheshwa kwenye soko la hisa la Dar es Salaam. Naamini hapo nimeeleweka. Sasa ni nani ambaye anaweza kuwekeza kwenye soko la hisa la Dar es Salaam? Kwa wale wawekezaji, maana tumeona kama tunajua kinachoendelea sasa hivi sokoni, kuna watu wamekaa wanasubiri hisa za CRDB zishuke, kuna wale ambao wanasubiri hisa za TBL ziendelee kushuka, labda wanaamini zitarudi kwenye 500 kama zamani. Umeona eh? Kwa hiyo kwa wale wawekezaji wapya ambao hawakupata nafasi ya kuwepo kwenye IPO za nyuma, nadhani hii ndio fursa kwao kununua kipande kwa bei ya ofa ambayo ipo sokoni shilingi 100 ili waweze na wenyewe kuwa sehemu ya ukuaji wa index fund hii pamoja na makampuni yale. Lakini hata wale ambao tayari wapo katika soko la hisa la Dar es Salaam au ambao tayari wameshaanza kuwekeza wanaweza kuwekeza pia katika mfuko huu. Na hapa tunaongelea taasisi, watu binafsi, makampuni, joint accounts, labda mume na mke, marafiki, vikundi, vikoba na kadhalika. Mfuko huu ulizinduliwa rasmi tarehe 29 na utadumu kwa muda kama wiki 6 ambayo ndio itakuwa offer period, na mteja anaweza akanunua kwa bei ya ofa mpaka tarehe 10 Oktoba. Kima cha chini cha kuwekeza ni shilingi 10,000. Sasa twende kwa nini mtu awekeze kwenye mfuko wa Dozen Index Fund. Kwanza lazima ifahamike kwamba mfuko wa Dozen Index Fund, Inuka Dozen Index Fund umelenga kwa wale long term investors au kwa lugha nyingine wale ambao wako ni risk takers. Umeelewa? Wale long term investors ni risk takers. Kinachoendelea sasa hivi sokoni tunavyoona, mfano kwa ripoti ya wiki hii, karibia makampuni mengi makubwa yana alama nyekundu. Sasa kwa wale speculators au short term investors, nadhani hiyo inaweza ikawa sio kitu kizuri ambacho wanaweza kuwa wamejaa na hofu, umeona. Lakini kwa wale long term investors, pengine hii ndio inaweza ikawa ni fursa ya wao kuwekeza, kwa sababu wanaamini hizi kampuni zitapick na growth itaendelea ile ambayo tumetoka kuiona mwezi wa saba na mwezi wa nane katikati. Sasa vivyo hivyo kwenye hii index fund, wale long term investors, kwa sababu mfuko wa index fund unavyokusanya makampuni yote 12, maana yake inakuwa imechagua iko kitu kinachoitwa index. Kwa sasa pale kunakuwa hamna purukushani sokoni. Index inavyokuwa inakuwa na mfuko na wenyewe unaenda unakuwa. Kwa hiyo kwa wale long term investors hii ni fursa kwao kwa sababu watapata ongezeko la thamani na pia watapata nafasi ya kukua pamoja na uchumi. Kwa faida ya mfuko wa uwekezaji wa pamoja wa index fund, cha kwanza ni diversification. Tafuta Kiswahili chake, nadhani labda nitumie don't put all the eggs in one basket, ile kwamba ukichukua mayai yako yote ukaweka kwenye kapu moja likipasuka, manake
Kennedy. Kennedy, uko, are you there? Tumekupoteza kidogo. Kennedy, hatukusikii. Naona yuko online, mic yake iko on lakini hatumsikii. Okay.
Nadhani labda ni issue ya mtandao, naona ametoka kabisa. So wakati tunamsubiri kurudi na let's him, tumpe kidogo dakika chache kama dakika mbili tatu. Yeah, kama una swali lolote, naona Dr. Aidan hapa alikuwa ameshaanza kuuliza swali, anaulizia ofisi za Obi Securities Mwanza ziko wapi? Kwa kumsaidia Kenneth, na ofisi zao ziko pale Rock City. Na kwa taarifa tu, tarehe 3 nitakuwepo Rock City the same, nitakuwepo Mwanza. Kwa hiyo karibuni, nitakuwepo na darasa kwa watu wa Mwanza ambao watataka kujifunza masuala ya budget, masuala yote ya jinsi gani ya kusimamia fedha zako, lakini pia tuta deep dive, nitakuwepo na Kenneth, tutaongelea zaidi kwenye eneo pia la uwekezaji. Kwa hiyo karibuni siku ya tarehe 3 kuanzia saa 11:30 jioni. Yeah. Let me check him as well. So kama una swali lolote naomba muulize. Muandae maswali yenu, akirudi aweze akimalizia basi tuweze kupata discussion nzuri kupitia maswali. Ya, na kwa wale ambao wameingia sasa hivi karibuni sana. Karibuni Personal Finance Hub. Personal Finance Hub naona amerudi. Kenneth, karibu tena.
Samahani, naona ilikatika hapa network, kwa hiyo samahani.
Hamna shida. Nilielewa na karibu tena. Unaweza ukaendelea.
Kwa hiyo tulikuwa tunaongelea faida za kuwekeza katika mfuko wa Inuka Dozen Index Fund ambayo ya kwanza ni hiyo diversification. Kama nilivyokuwa nasema kwenye makampuni 12 anguko la kampuni moja, mbili au tatu litashikiliwa au litabebwa na haya makampuni mengine. Na kama tunavyojua faida ya pili ni uwazi au transparency. Makampuni ambayo Inuka Dozen Index Fund inaenda kuwekeza ni makampuni ambayo yako public listed kwenye soko la hisa Dar es Salaam, na tunajua kabisa kampuni yoyote ambayo iko pale inapaswa kuweka mambo yake yote wazi. Kwa hiyo kupitia uwazi ambao upo katika soko la hisa Dar es Salaam, automatic uwazi huo huo utaenda kureflect kwenye mfuko wa uwekezaji wa pamoja. Tena hata ukiangalia ripoti ambazo mfuko utakuwa ukitoa na kuonyesha imewekeza wapi kwa asilimia ngapi. Lakini pia tunaongelea faida shindani au hiyo potential return au potential growth. Kama tunavyojua mfuko wetu unawekeza kwenye blue chip companies, hizi kampuni ambazo zinafanya vizuri katika soko la hisa Dar es Salaam. Kwa hiyo ni makampuni ambayo tangu soko lianzishwe tuseme mwaka 98 tumeweza kuona success story nyingi sana za wawekezaji, na ndo hayo makampuni ambayo yamesababisha mpaka leo soko la hisa linavutia wawekezaji wengi hasa young generation kuendelea kuingia kutokana na story au ushuhuda ambao umetolewa na wale waliotutangulia au wazee ambao waliwekeza kwenye makampuni makubwa kama TCC, TBL ambao wametoa story tofauti tofauti au shuhuda tofauti tofauti ambao ukionyesha wao waliwekeza mamilioni na wakajikuta wamepata mabilioni. Sasa na hizi kampuni bado zinaendelea kufanya vizuri mpaka leo. Tuna project kwamba ile momentum ambayo imeonyesha kwa kipindi chote hiki cha miaka angalau 25 itaendelea kuwepo kwa Index Fund kuwekeza kwenye hayo makampuni. Maana yake ni kumhakikishia mwekezaji wa Inuka Index Fund kuendelea kupata ile faida. Lakini pia tunaongelea convenience. Uwekezaji kwenye Inuka Dozen Index Fund umerahisishwa sasa hivi uko wa kidigitali, na huko mbele tutawaelezea namna ya kujiunga, namna ya kufuatilia uwekezaji wako, na kwa wachache ambao tayari wameshaona, wameona hata mtu anaweza akanunua vipande sasa hivi kwenye IPO kupitia MTP. Kuna application ya Inuka, kuna web app ya Inuka. Kwa hiyo ile convenience ipo na inaweza ikamsaidia mwekezaji kuwekeza kwa urahisi, lakini pia kufuatilia uwekezaji wake. Sasa tukija kuongelea usalama wa mfuko, then hapa ndo tunarudi kwenye ile nanili tulikuwa tunaiongelea ile structure ya mifuko. Mfuko wa uwekezaji wa pamoja wa Inuka Dozen Index Fund uko unasimamiwa Orbit Securities, lakini pia unaangaliwa na Mamlaka ya Soko la Mitaji na Dhamana Tanzania CMSA, na wao ndo wako nyuma ya Orbit au wako nyuma ya ile structure yote kuhakikisha kwamba kile ambacho kiliainishwa awali na fund manager, lakini majukumu ya kila mmoja yanafuatwa. Na pia tusisahau kwamba mfuko ule trustee na custodian wa mfuko ni CRDB Bank ambaye anahakikisha kwamba pesa za wawekezaji ziko salama na fund manager anawekeza akifuata waraka wa makubaliano ambao ameuandika na ile investment policy yake. Sasa kwenye hii namba nne, hii ndio limekuwa swali ambalo tumelipata sana kwamba ni makampuni gani hayo 12 ambayo yatakuwepo kwenye soko la hisa Dar es Salaam. Naamini kwa haraka haraka wale wadau wa soko la hisa Dar es Salaam, tukisema makampuni 12 bora yanayofanya vizuri kwenye soko la hisa Dar es Salaam, basi kichwani kuna makampuni yanakuja. Sasa kama wewe ni mdau kweli hasa hasa, nikwambie tu kweli, makampuni unayoyafikiria ni hayo hayo. Kwa hapa tunaongelea kwanza, tutayarank kutokana na ile market cap ambapo kuna makampuni mengi kama tunaona sasa hivi kuna inaongoza NMB, inafuata CRDB, kuna TCC, TBL, kuna Twiga, makampuni mengi yale yote ambayo yanafanya vizuri ya Kitanzania kwenye soko la hisa la Dar es Salaam. Nikisema ya Kitanzania maana yake hatuyaweki yale makampuni ambayo ni cross listed kama sijui EABL sijui. Kwa tunaweka yale makampuni ambayo ni ya kizawa yako listed kwenye soko la hisa Dar es Salaam, kwa tutapanga ki market cap. Lakini swala la pili ambalo najua nalitarajia, kwa nini hii list haipo tayari bado? Kama unavyojua kipindi cha IPO ni kipindi cha makusanyo. Kwa hiyo kama ni kipindi cha makusanyo bado soko letu lina fluctuate. Tunapataga shida sana kwenye tukisema tuweke zile kuna blue chip na mid cap ndio eh? Kwa unakuta kuna muda soko wiki hii Twiga Cement ana turnover ya ana hiyo market cap ya trilioni, alafu unakuja kesho amerudi kwenye milioni 900. Kwa hiyo hizo fluctuation kama hizo ndo zinatufanya sisi tusubiri mpaka IPO itakapofungwa. Pale tutakapokuwa tumepata go ahead ya kuwekeza na CMSA, then tutakuja na list tutaipublish. Baada ya kuipublish ndipo mwekezaji anaweza kujua yale makampuni 12 ni yapi, lakini so far yatabadilika machache kwa sababu ya ushindani na activities ambazo zinaendelea sokoni, ila kiuhalisia makampuni yale ambayo tunayatarajia makubwa mengi yatabaki kutokana na performance yao ambayo imeprevail kwa kipindi kirefu tangu soko letu la hisa limeanzishwa. Tukiongelea dividend policy, mfuko wa Inuka Dozen Index Fund faida yake itakuwa inapatikana kwenye NAV. Kwa maana yake ni kwamba ile net asset value au bei ya kipande au thamani ya kipande inavyozidi kuongezeka ndipo mwekezaji anapata faida. Kwa hiyo kwa kuwa tunawekeza kama passive investors, maana lazima tujue jinsi ambavyo mfuko utaendeshwa through passive investment, kwamba tunavyowekeza tunawekeza, alafu soko ile index zinavyo fluctuate au zinavyozidi kupanda ndio faida ya uwekezaji kwa mteja unapatikana. Alafu zile magawio yanayokuwa yanapatikana kwa zile hisa ambazo mfuko umewekeza na zenyewe automatic zinakuwa reinvested, na ongezeko la thamani au capital gain ambayo inapatikana au kupanda kwa bei za soko la hisa, maanake zinaongeza NAV na yenyewe inaenda kupelekea kukuza kipande. Kwa hiyo mfuko hautalipa gawio isipokuwa ile gawio itakuwa inarudishwa moja kwa moja kwenye inakuwa reinvested ili kuongeza thamani ya uwekezaji wa mfuko. Tukiongelea benchmark, nadhani hapa tulielezea benchmark yetu ni ile Tanzania Share Index na specific ni yale makampuni 12 ya kizawa, yani the local companies 12 yanayofanya vizuri. Kwa performance ya hiyo Tanzania Share Index ndio itaenda kushabiana na performance ya mfuko kama kinachoendelea kwenye masoko yaliyoendelea kama S&P 500 na mengine, performance yao imekuwa ikiwa tracked na hizo index na tumeona Wakiweza kutoa potential return nzuri kwa kipindi cha miongo mingi mpaka sasa. Tukiongelea liquidity, mfuko wetu sawa, tunawekeza katika hisa, lakini bado mwekezaji atakuwa na uwezo wa kutoa hela yake anapohitaji ndani ya siku 3 za kazi. Ndio ile convenience na flexibility ambayo tulikuwa tunaongelea kwenye mifuko ya uwekezaji wa pamoja. Hiki ndio ambacho kitaenda kuonekana kwenye mfuko wetu wa Inuka Index Fund, ambapo mwekezaji sawa, mfuko utawekeza katika soko la hisa Dar es Salaam, na tunajua kwamba kwenye soko la hisa liquidity ipo na inakuwepo hasa pale ambapo itategemeana na uwepo wa wanunuzi au watu ambao wako tayari kununua hisa ambazo wao wameziweka sokoni. Lakini inapokuja kwenye swala la mfuko wa Inuka Dozen Index Fund, mwekezaji muda wowote anapotaka kutoka ata press ata initiate transaction, alafu fund manager ata process hiyo transaction kuhakikisha anazitoa pesa na uwekezaji wake pamoja na faida kutoka kwa custodian, na ndani ya siku 3 za kazi atakuwa amepata pesa yake. Kwa hiyo haitampa yani mwekezaji asiwe na stress ya kuanza kuwaza kama kutakuwepo na wauzaji sijui wanunuaji sokoni. Hapana, mfuko wenyewe utahakikisha kwamba mwekezaji anaweza akapata pesa yake pale anapohitaji ndani ya siku 3 za kazi. Kwa hiyo liquidity is guaranteed. Alafu tunapokuja kwenye namna ya kuwekeza, nadhani njia ya kwanza mwekezaji anaweza akawekeza kwa kupitia application yetu ya Inuka application au Inuka app, Inuka Fund app ambayo inapatikana iOS kwenye App Store pamoja na kwa wanaotumia Android inapatikana kwenye Play Store. Lakini pia sasa hivi mtu anaweza akaingia kwenye MTP, Hisa Kiganjani application, hii mobile trading platform yetu ya Dar es Salaam Stock Exchange, na huko akachagua au akaingia kwenye option ya IPO, atakuta mfuko wetu uko pale na maelezo summary fupi, anaweza akanunua moja kwa moja kupitia kule. Lakini pia mteja anaweza akanunua moja kwa moja kwa fund manager ambaye ni sisi Orbit Securities, anaweza akafika na tukampa elimu na kujibu maswali yake. Baada ya hapo, tutamjazisha form physically na kumenroll kwenye hizo platform zetu including web app na Inuka application, manake web application pamoja na mobile application, alafu akaanza safari yake ya uwekezaji. Lakini pia tuna mawakala ambao mawakala wengi stock brokers karibia wote, na mawakala wapo karibia nchi nzima, mabenki including Custodian Bank. Mteja anaweza akafika pale akawaelezea na akaweza kuwekeza kwenye mfuko wa Inuka. Pia kuongezea hapo, wakati tunaongea pale juu, mfuko wa Inuka Dozen Index Fund kwa kipindi hiki cha IPO baada ya kufungwa kwa dirisha, mfuko utakuwa na locking period ya miezi 6. Nadhani ninaweza nikaonyesha baadaye kwenye ratiba, kutakuwa kuna locking period ya miezi 6. Kwa maana yake kuanzia tarehe 10 miezi 6 mpaka mwezi wa nne mwakani, mwekezaji hatakuwa na uwezo wa kutoa pesa ambayo ameiwekeza. Kwa dirisha la kuanza kurepurchase au kuredeem vipande itafunguliwa katikati ya mwezi wa nne mwaka 2026. Kwa hiyo tunafahamu kuna watu ambao tayari ni wawekezaji kupitia mfuko wetu wa kwanza Inuka Money Market Fund. Kwa hiyo mwekezaji anaweza akawekeza kupitia application, atachagua, hana haja ya kufungua akaunti yake mpya, atachagua tu option pale ya Inuka Index Fund, ataiona pale kwenye application, alafu ataanza safari yake ya uwekezaji hapo. Kwa wale wawekezaji wapya, hatua nilizokuwa nazielezea hapo awali ndo unaweza ukazitumia kuwekeza, ambazo ni zile nilizokuwa nazitaja: Inuka application kwa kuidownload, kututembelea na kujaza form physically, au pia kutumia MTP, Hisa Kiganjani. Alafu hili swali limekuwa common sana. Watu wengi wanaifananisha mfuko wetu na mfuko ambao unafanana na wa kwetu uliotangulia sokoni kama miezi kadhaa nyuma, ule wa Vertex. Tofauti ni kwamba kwa sababu ule mfuko ili uwe ETF, ya Exchange Traded Fund, ni lazima uwe listed kwenye soko la hisa Dar es Salaam. Kwa hiyo Mfuko wetu wa Inuka Dozen Index Fund hautakuwa listed kwenye soko la hisa Dar es Salaam. Kwa hiyo ununuzi na uuzaji wa vipande utafanyika kwa njia hizo ambazo ni zitamlink mwekezaji moja kwa moja na fund manager ambaye ni Orbit Securities, na hii inasaidia vitu vingi sana kama vile kupunguza gharama zile za gharama, kwa sababu mteja atanunua kwa NAV na atauza kwa NAV, tofauti na kwenye soko la hisa Dar es Salaam ambapo kuna zile gharama kama unajua wanaonunua hisa wanazifahamu. Kwa hiyo mfuko wetu wa Inuka Dozen Index Fund hautakuwa listed. Kwa hiyo utakuwa ni collective investment scheme tu ya kawaida, lakini ambayo inawekeza kwenye soko la hisa Dar es Salaam, ila mfuko wenyewe kama wenyewe hautakuwa listed kwenye soko la hisa la Dar es Salaam. Baada ya kusema hayo ni labda nikaribishe maswali kwa haya machache ambayo tayari nimeyaongea. Karibuni sana.
Asante sana kwa presentation nzuri. Kabla sijaenda kwenye maswali ya wadau, okay, kuna pesa naomba niweze ku Okay, kuna maswali ya kutosha hapa. Asanteni sana kwa kuuliza. Ulianza kuongea kuhusu Inuka Market Fund. Ukaongelea collective investment scheme as one of the collective investment scheme. Umeongelea index fund, umeongelea pia tofauti kati ya ETF na index fund zilizopo hapa Tanzania. So mi nilikuwa na kwa ajili ya manufaa ya wote nilikuwa napenda kujua tofauti ya money market kwanza na mifuko ya uwekezaji ya kawaida au nini maana ya money market? Nini kinafanya iitwe money market na tofauti yake na mifuko ya uwekezaji, na kama ni mfuko wa uwekezaji huo huo, je, what is the difference? Kwa nini iitwe money market, ingine iitwe collective investment scheme? Hilo ni swali la kwanza kabla tujaenda kwenye maswali ya wadau. Karibu.
Naomba kuuliza, nianze kwa kujibu hilo swali au ni nisubiri nijibu kwanza, si ndio?
Naomba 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 ulijibu. Yes. Alafu nitakuwa nakuuliza maswali matatu and then tutakuwa tutaendelea, utakuwa unajibu kila baada ya maswali matatu.
Okay, hamna shida.
Mm.
Asante. Kwa swali la kwanza linasema tofauti ya money market fund na hii index fund. Kwanza lazima tufahamu maana ya money market. Money market instruments au money market ni uwekezaji kwenye money market. Tunapoongelea money market, huu ni uwekezaji wa muda mfupi. Maana yake maturity ya uwekezaji huu unapaswa uwe ndani ya mwaka mmoja. Kwa money market instruments ni kama repos, money market instruments ni kama treasury bills au hizi hati fungani za muda mfupi za Benki Kuu, zote hizi ni money market instruments. Sasa twende basi tu moja kwa moja, kuna Inuka Money Market Fund na Inuka Dozen Index Fund. Tofauti yake ni nini? Tunapoongelea Inuka Money Market Fund, kwanza huu ni mfuko wa uwekezaji wa pamoja ambao unawekeza kwenye money market instrument na fixed income. Tukiongelea fixed income assets hapa tunaongelea hati fungani.
Mm.
Lakini kwa nini hati fungani ni za muda mrefu alafu Inuka Money Market Instrument ambayo money market instrument, money market fund ni uwekezaji chini ya mwaka mmoja unawekeza kwenye hati fungani au hizo bonds. Then hapo ndo inapokuja jibu ambalo kwanza Inuka Money Market Fund inapowekeza kwenye hati fungani za serikali au treasury bonds inawekeza kwa lengo la active trading, kwamba shabaha yake kubwa ni kupata capital gain.
Mm.
Umeona? Kwa hiyo haikai na ule uwekezaji wa kusubiri zile coupon kama passive investor. Hapana, yenyewe inawekeza kwa lengo la kupata hiyo capital gain. Na tukija upande wa pili, sasa hiyo ni vice versa. Kama tunavyojua, ukifuatilia moja ya disadvantage ya index fund There is no room to beat the market. Tukiongelea there is no room to beat the market, maana yake wewe unakuwa passive investor. Kwa hiyo mfuko utakuwa passively managed. Tunavyowekeza kwenye soko la hisa tunakuwa tunasubiri yale magawio na performance ya soko la hisa. Kwa hiyo ile index inavyokuwa inavyoperform ile index ndio inaenda kureflect kwenye mfuko wetu. Lakini kwenye Inuka Money Market Fund ambayo ni money market, kuna room ya kubeat soko. Unanunua hatifungani kwa bei ya chini, unauza kwa bei ya juu, unatengeneza capital gain, una move, unatafuta tena bond nyingine, unafanya hivyo. Pia tofauti ya pili ni hii mifuko wapi inawekeza. Kwa hiyo ukijua Inuka Money Market Fund yenyewe inawekeza kwenye hizo money market instrument na fixed income, lakini inapokuja kwenye Inuka Dozen Index Fund yenyewe inawekeza kwenye hizo blue chip companies au hizo entities. Alafu aina ya wawekezaji pia kuna wale wawekezaji ambao ni low risk, yani risk averse ambao hawana risk appetite kubwa. Kwa maana yake ni kwamba wale wataenda kwenye money market instrument, lakini wale risk takers ambao wako tayari ku take risk, maana yake wao sasa appetite yao kubwa itakuwa kwenye index fund. Lakini pia tukiongelea swala la uwekezaji, kama nilivyosema, money market ni uwekezaji wa muda mfupi, lakini tunapokuja kwenye Dozen Index Fund ule ni uwekezaji wa muda mrefu. Kwa hiyo hizo ni tofauti chache ambazo naweza nikatofautisha money market na Inuka Money Market Fund na Inuka Dozen Index Fund.
Wow, asante sana. So kwa kuendelea hapo umegusia kwamba kwenye index fund umegusia kwamba ni for long term kwa ajili ya malengo, kama ni malengo basi iwe ni for long term na tutakuwa passive investor, maana yake tutegemee kwamba tuwe tunapokea gawio kutoka kwenye index fund. Can you confirm it?
Kama nilichosema hapo awali, mfuko wa index fund utakuwa hauna gawio kwa sababu wenyewe hautakuwa listed kwenye soko la hisa Dar es Salaam. Kwa hiyo yale magawio yanayopatikana, performance yote ambayo itaenda kutokea kwenye soko la hisa Dar es Salaam kwenye yale makampuni 12 kita reflect huku. Kwa hiyo hata yale magawio yatakuwa reinvested ndani ya uwekezaji wa mfuko, ndio itaenda kupandisha NAV.
Oh, okay.
Umeona? Kwa hiyo ile net asset value itakuwa inakuwa kwa sababu ya yale magawio na yani na price movements za kwenye soko la hisa Dar es Salaam ndio zitaenda ku determine net asset value au thamani ya kipande ya mfuko.
Perfect. Asante sana kwa majibu mazuri. Sasa tuende kwenye maswali ya washiriki. Kuna Hebron anasema, "Kindly share 12 best performing companies in DSE." Yeye amesema share tu. I'm sure ana halelate na mfuko, maana nimekusikia umesema bado kuna makampuni bado mengine hamja verify. So next question, which are the 12 companies under Inuka Dozen Index Fund? Number three, is it in any way like UTT? Sijui unayaona haya maswali kwangu nani hapa ili iwe rahisi ku
UTT hilo swali nimeliona na hilo nimeliona, the 12 companies bado sijaiona, lakini hiyo link to UTT nimeliona by Smeta, si ndio?
Yes.
Yes, by Smeta hilo swali nimeliona hapa na it is not linked.
Kuhusu 12 companies.
Inuka Dozen Index Fund is not linked to UTT.
Alikuwa anauliza is it in any way like, okay, linked.
Ah, Line.
Okay.
Okay, kama nataka kufananisha basi naomba nijibu iko hivi. So far hamna mfuko UTT ambao wenyewe unawekeza kwenye hisa peke yake. Sidhani kama mfuko upo. Mifuko sita ya UTT mingi ambayo inawekeza kwenye hisa ni mseto wa hisa na bond. Tunaona kama Umoja ni mseto hisa na bond na mifuko mingine, lakini tofauti ya index fund, kumbuka wenyewe ni mfuko wa kwanza na wa kipekee kidogo, unaweza kufananishwa na ile VIS ETF kwa sababu wenyewe unawekeza moja kwa moja kwenye soko la hisa Dar es Salaam kwenye makampuni specific.
Kwa hiyo imechagua kuna index kadhaa ambazo hizo index ndio inawekeza huko, na kuwekeza huko kama ni index fund, maana yake inakuwa passively managed, tofauti na kinachotokea common practice ya kinachotokea sokoni. Kwa hiyo kivyovyote, mfuko wa Inuka Dozen Index Fund hauna namna unafanana 100% na mifuko ya UTT. Huu una utofauti wake wa kipekee hivyo, kwa sababu unawekeza moja kwa moja kwenye soko la hisa Dar es Salaam tu kwa makampuni hayo 12.
Okay, na kuhusu kindly share 12 best performing companies in DSE. Naona ilikuwa na kujua makampuni gani
Okay. Okay, sasa tukisema tutaje makampuni bora 12 kwenye soko la hisa Dar es Salaam, inaweza ikawa ni challenge kidogo, kwa sababu kule juu itakuwa ni rahisi. Haya makampuni yanajulikana. Tukienda kule juu tutakuwa ni rahisi kuyataja kwamba best performing companies kwenye soko la hisa la Dar es Salaam taanza TBL, TCC, alafu ukizipanga ki market cap kwenye zile ambazo zina market capitalization ya zaidi ya trilioni 1, kuna NMB sijui 4 point ngapi trillion, kuna CRDB ambayo ni 3 point something trillion, alafu kuna Vodacom ambayo kuna muda inaingia na kutoka kutokana na price fluctuation, alafu kuna Twiga Cement, kuna Tanga unaweza ukaiweka sasa hivi bei imepanda mpaka 2400, alafu kuna TCC, kuna TBL, kuna NICOL Afriprise, kuna Mkombozi Bank. Kwa makampuni 12 tukisema tuyalisti vizuri yote 12 tunaweza tukapata listi hata makampuni 14, 15 yanayofanya vizuri. Sasa kwa kuwa sisi tumechagua kudeal na makampuni 12, kuamua kwenye yale 15 bora yapi yatoke nje yabaki kwenye tubaki na 12 ni yapi, hapo ndo ukakasi unapopatikana, na ni rahisi kufanya maamuzi hayo baada ya kufunga IPO, kwa sababu ndo kipindi ambacho tutakuwa tunaanza kuwekeza kwenye index fund. Lakini makampuni bora yale yanajulikana ambayo yapo kipindi chote: TBL, TCC, CRDB, NMB, Apple, NICOL, sijui Mkombozi Bank, hizo bank index nini zote lazima zitakuwepo, lakini kuwa na specific list ya makampuni 12, upon closure of the IPO tuta disclose hayo makampuni ni yapi ambayo tutaenda nayo kwenye kuwekeza kwenye index fund ya Inuka.
Okay, asante sana. Kuna swali hapa ambalo nakumbuka ulishalijibu ila kwa manufaa tena ya wote, ninaomba ujibu kwa ufupi sana. Tofauti kati ya index fund na ETF ni nini? Alafu kuna swali lingine ameuliza Personal Finance Hub, hiyo tarehe 3 kuna interest fees kama ipo ni kiasi gani? Yes, tutakuwa Mwanza siku ya tarehe 3 nitakuwepo actually mimi mwenyewe mwezi wa 10 na fees ukilipia 40,000 kuanzia mwezi kwa huu mwezi wote mpaka tarehe 30 ni shilingi 40,000, lakini kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe hiyo mbili deadline tunafunga itakuwa ni shilingi 50,000. Kwa hiyo kama utapenda kushiriki basi nitaacha namba hapa na more details. Swali la tatu ambalo kwa hiyo atakuwa mawili sasa. Do you have offices in Arusha? So naomba uanze na hiyo ya index fund na ETF and then ujibu na hilo la office wakati naendelea kuscroll mengine.
Okay, sawa. Tunavyoongelea kuhusiana tofauti kati ya ETF na index fund, tofauti ya kwanza muhimu, kwanza lazima tujue kwamba hizi zote mbili ni index fund, zote hizi mbili ni index fund. Tofauti ni kwamba ili iwe ETF ni lazima iwe listed kwenye soko la hisa Dar es Salaam, lakini index fund inabaki kwa index fund kama haijawa listed, hiyo sio ETF. Kwa hiyo Inuka Dozen Index Fund ni collective investment scheme ambayo under index fund, lakini tunapokuja kwenye ETF, exchange trading fund, manake ni mfuko kama Inuka Dozen Index Fund ingeamua ku list kwenye soko la hisa Dar es Salaam. Kwa hiyo tofauti yake kwanza, hii index fund haijawa listed, lakini ETF imekuwa listed. Kwa hiyo sasa hapo kwenye kulist sasa hapo ndo tofauti zinaanza kujitokeza, ambapo tofauti ya kwanza Kwenye cost, tukija kwenye index fund, entry and exit fee ni bure. Kwa sababu gani? Unaingia kwa kununua bei ya kipande ya siku husika na uta exit kwa kuuza vipande kwa bei ya NAV. Kwa maana yake entry and exit fee ni there's no entry or exit fee. Lakini tunapokuja kwenye cost za kwenye ETF, cost ni zile za DSE. Tukinunua hisa kwenye soko la hisa Dar es Salaam, unashuka mkeka mle, sijui 2.4 imekatwa, sijui Fidelity, CMSA, Wizara ya Fedha, broker, sijui nini, zile cost zote kwenye ETF utazipata kwa sababu una trade through the exchange. Alafu tukija kwenye swala zima la liquidity, kwenye index fund liquidity is guaranteed kwamba unapotaka pesa yako ndani ya siku 3 za kazi unapaswa kuwa umeipata. Lakini tukija kwenye ETF ni ina trade kama shares, kwa maana yake uwepo wa wanunuzi au wauzaji sokoni ndio ita determine liquidity ya fund. Kwa hiyo utaweza ku exit iwapo tu yupo mtu ambaye yuko willing kununua uwekezaji wako. Halafu nadhani hizo ni tofauti tatu za haraka haraka. Tofauti zingine ni ile nikizikumbuka nadhani naweza nikashare naye vizuri zote, lakini kwa haraka haraka ni hizo ambazo nimezitaja.
Asante sana, nafikiri zinatosha na zimeeleweka kabisa. Do you have
Mwisho ni price. Nilikuwa nasema ya mwisho ni price, kwamba price is determined by forces of demand and supply. Huko bei inaweza ita fluctuate kutokana na bei ya kama wanunuzi wakiwa wengi, yani demand ikiwa kubwa, maana yake price itaenda juu, supply itashusha bei, lakini kwenye huku maana yake ni NAV, si tutatembea na NAV.
Okay,
Tuendelee na swali jingine.
Interesting. Thank you so much. Swali lingine anauliza, do you have offices in Arusha?
Na offices in Arusha, okay.
Naomba.
Orbit is yet to set footprints in Arusha. Ni hivi karibuni tu imefungua ofisi hapa kanda ya Ziwa, lakini shabaha yake ni kuhakikisha inafika Tanzania nzima physically. Kwa hiyo kituo kinachofuata kama sio kanda ya kaskazini ni kanda ya kati. Kwa Arusha tunaamini ndani ya miaka 2 3 ijayo tutakuwa tumeshawafikia, lakini kutokana na teknolojia ilivyo, distance is no longer a barrier. Kwa hiyo tulikuwa Arusha mwaka huu kama sijakosea, kuzindua mfuko wa Inuka Fund na tutarudi tena Arusha. Tuna wadau, tuna wateja wengi kwa ajili ya kuzindua na kuwafikishia huu mfuko wa index fund, lakini pia hapo Arusha nadhani tuna wakala wetu. Naomba niruhusu ni confirm jina la wakala ili tuweze kushare details zake ili ukifika pale anaweza kukusaidia. Lakini pia tunakuaga mara kwa mara Arusha, kwa hiyo tunaweza tukapata mawasiliano yako tukutembelee kwa ajili ya huduma.
Yeah, asante sana jamani, siku hizi wateja wanapenda kuona ofisi, lakini siku hizi mambo yamebadilika, teknolojia na kila kitu kinafanya maisha yawe rahisi, lakini ni vizuri pia kuwepo na ofisi za kanda. Nashukuru sana kwa jibu zuri. Sasa na maswali matatu ambayo nitapenda uyajibu. Kutokana na muda wetu tumebakisha muda kidogo, tutaenda haraka haraka, so pia nitaomba na wewe ujibu kwa that pace. So Aidan anasema kama pesa zinawekwa CRDB, usalama wa pesa za wawekezaji ukoje? Hasa kwa changamoto iliyotokea wiki iliyopita watu kutoona pesa zao. And then aka-add, sio wiki iliyopita, ni hadi leo. Usalama ukoje hapo? Maana unaweza kufanya subscription na pesa zipotee. Namba moja. And then swali la pili, Colin Patrick anasema CRDB as the trustee and custodian na ni one of the 12 companies haina conflict of interest? Number three, Rehema Omindo anasema, sorry, anasema kama mfuko hautoi gawio, does it mean mtu akitaka pesa itabidi auze vipande kama kwenye money market fund? Yeah. So ameuliza pasenti ngapi ya faida inayopatikana inaenda kwa mwekezaji? Karibu.
Okay.
Nianze na swali la CRDB, lakini sidhani kama ni sahihi mimi kuisemea CRDB.
Mm, mm.
Niruhusu niongee kama mteja na seasonal banker. Kilichotokea CRDB ni changamoto ya kiufundi ambayo hapo nyuma hatukuwahi kuiona, si ndio?
Mm.
CRDB wame migrate core banking system yao kutoka kwenye mfumo. Tukiongelea core banking system, ndio ile system inayobeba taarifa zote za benki, kila kitu kinachotokea kwenye benki. Yaani wewe ukifanya muamala leo kwenye sim banking unapata message hapo hapo ina reflect kwenye bank statement. Ukiingia kwenye internet banking unaona, yani hiyo ndio core banking system. Kwa hiyo ku migrate from one core banking system to another ilikuwa ni obvious. It was meant to be that way. Yani lazima ingekuwa cumbersome. Ukiangalia kwa wateja ambao CRDB wanao over sijui 3 sijui 4 million customers au accounts. Sasa ni changamoto ambayo ni ya kwanza, imetokea mara ya kwanza, lakini haina maana kwamba usalama hautakuwepo kwa mtu kulipa au kufanya uwekezaji kupitia benki ya CRDB. Kwa sababu gani? Wewe ukifanya uwekezaji maana yake evidence utabaki nayo. Kwa hiyo kwenye reconciliation, kama itapaswa kufanya reconciliation, basi tutatrace hiyo uwekezaji wako, CRDB ataliallocate pesa zako kwenye Inuka Fund na kila kitu kitakuwa salama. Na kuhusiana swala la pili, so issue ya conflict of interest, lazima tujue kutofautisha hivi vitu kwamba CRDB anapokuwa listed kwenye soko la hisa Dar es Salaam, ile counter inakuwa ni bidhaa ya kujitegemea, yaani pesa CRDB kashazichukua siku nyingi, umeelewa eh?
Mm.
Yaani CRDB alichukua pesa 2010 na ngapi alivyokuwa listed, alichukua zile pesa akaenda kuwekeza kule. Kwa hiyo ule mtaji ndo anauzungusha unakuwa. Kwa hiyo hisa ya CRDB soko la hisa Dar es Salaam ile ni product kama ilivyo product nyingine. Kama ukienda Kariakoo unakutana sijui na mashuka sijui, yani hiyo ni product ya kujitegemea. Umeona, CRDB tu ataamua kuipamba kule, lakini it has nothing to do na huku. Kwa hiyo CRDB anatakiwa apush kuhakikisha kwamba anafanya vizuri kwenye utendaji wake, lakini trade zinazofanyika kwenye hisa za CRDB kwenye soko la hisa Dar es Salaam hamna namna zinaenda moja kwa moja, kwa sababu mtaji tayari CRDB aliuchukua siku nyingi.
Mm.
Kwa anavyozungusha ule mtaji, pesa inayopatikana anakuja kulipa tu magawio huku kwa watu.
Mm.
Lakini pia jambo la pili tusisahau ya kwamba transactions zinaendelea kwenye soko la hisa Dar es Salaam ni kati ya mtu na mtu.
Yeah.
Umeelewa eh? Yaani kati ya mtu na mtu kwamba Madam Finance hapa yeye alichukua 50,000 yake akanunua hisa za CRDB. CRDB alikuwa nazo tangu kipindi cha IPO, lakini leo hii anataka hamsini yake, kwa hiyo ni lazima awepo Kennedy wa kumpa ile 50,000, Finance atoke kama list au shareholder wa CRDB, alafu Kennedy aendelee kuwa shareholder. Kwa hiyo ile exchange ya hela ni kati ya Kennedy na Finance, haijamhusisha CRDB. Kwa conflict of interest hapo inakuwa hamna kabisa, kwa sababu CRDB huko anafanya kazi kama custodian, na pengine inaweza ikawa ndo benefit, kwa sababu ata stretch kuhakikisha kwamba anafanya vizuri huku ili performance yake kwenye soko la hisa Dar es Salaam iendelee kuvutia watu kuitrade ile hisa yake.
Mm. Wow.
Alafu swali la tatu liliuliza kuhusiana na
Kuhusiana na mfuko, kama mfuko hautoi gawio, does it mean mtu akitaka pesa itabidi auze vipande kama kwenye money market fund? Na percent ni ngapi ya faida inayopatikana inaenda kwa mwekezaji?
Kabisa. Ah, okay. Kama tulivyosema hapo awali, kwanza ni kwenye mifuko ya uwekezaji ya pamoja ni ngumu kudetermine percent ya ambayo itapatikana awali, lakini kwenye index fund ni ngumu zaidi, kwa sababu sisi kwenye Inuka Money Market Fund ilikuwa ni rahisi kumeasure performance kwa kuweka benchmark. Benchmark yetu ni treasury bills za siku 364 ukiongeza na 50 basis points, maana yake yield yake na 50 basis points ambayo ni 0.5% kwa sasa hivi ni kama asilimia 7-8.
Mm.
Umeona, lakini kipindi mfuko wa money market tunaanza Yields zilikuwa kwenye asilimia 11, ukiweka na zile 50 basis point kama 12.3. Kwa hiyo tulikuwa tunasema asilimia 12 na zaidi practice ya sokoni. Lakini TSI, performance ya TSI in terms of percentage ukiibadilisha ndo utajua benchmark ya index fund. Kwa hiyo kwa sasa hivi ni mapema sana kujua percent ni ngapi ambayo mfuko utatoa, lakini mwekezaji anapata asilimia yote ya faida ambayo itaonyeshwa pale kwenye NAV, kwa sababu ile ndo faida asilimia 100, ile yote ile ni faida ya yule mwekezaji. Kwa hiyo mwekezaji atachukua faida yote ambayo itakuwa published pale baada ya computation za NAV. Lakini kwa sababu mfuko hautoi gawio, mfuko faida yake ni kwenye kuuza na kununua vipande. Kwa hiyo ukinunua kwa bei ya chini ukauza kwa bei ya juu, ile faida yako inapatikana pale kwenye capital gain ya kuuza na kununua vipande kama nilivyosema awali.
Wow, asante sana. Dr. Aidan, umemaliza kuongea? Sijui kama nimekukatisha.
Nimemaliza, nimemaliza, nimemaliza.
Alright. Dr. Aidan anasema after IPO period balance itakuwa seen kwenye MTP. Swali la kwanza, and then akaendelea kuuliza redemption of units process zikoje hasa kwa maeneo ambayo ofisi zenu hazipo. Jibu kwanza hayo maswali mawili.
Swali la kwanza kuhusiana na nianze la mwisho la redemption of, okay, IPO iko hivi.
IPO.
IPO ina facilitate au inasaidia wawekezaji kwa kupata taarifa ya product mpya iliyoingia sokoni halafu ili waweze kuichangamkia. Lakini baada ya IPO, kwa sababu mfuko wa Inuka Index Fund hautakuwa listed, then hautaonekana kwenye MTP. Kwa IPO, dirisha la IPO likifungwa, ile sehemu ya IPO hutaiona mfuko wa Inuka Index Fund, kwa haitakuwepo kwenye MTP, ila instead, kwa sababu kuna application, mteja anaweza akawekeza kupitia application ya Inuka Money Market Fund au Inuka Web Application. Alafu tunapokuja kwenye redemption of units, process zikoje? Redemption of units, basi naomba nipige kwenye presentation. Redemption of units process ni kweli hatujasambaa Tanzania nzima, lakini kama nilivyosema in a digital world na teknolojia, njia sasa hivi za kufanya redemption zimerahisishwa kiasi cha kwamba hata ambao wamewekeza kwenye Inuka Money Market Fund hawajakwama. Process ya kwanza unaweza ukafanya redemption au repurchase kupitia application na web application. Una initiate kule, automatic ina reflect kwetu, tunafanyia kazi request yako. Lakini ukumbuke kwenye application, kutokana na sheria za nchi, kwenye application kuna limit. Kwa hiyo mteja ambaye anataka kutoa enough amount of money atahitaji kujaza physical form. Lengo kama nilivyosema, custodian kazi yake ni kumlinda mwekezaji. Kwa hiyo hayuko tayari kutoa pesa yoyote bila kuona physical au vivid exam nanili instruction from the investor. Kwa hiyo utajaza ile fomu, utashare na sisi kwa email, tutafanya confirmation zetu kwa njia zako. Jitahidi tu email uliosajilia account ndio hiyo email ya kutuma request yako, namba ya simu ndio hiyo hiyo. Tunapofanya confirmation tutaconfirm hivyo vitu, lakini kikubwa account ya Inuka imatch na account tutakaenda kupokea, kuhakikisha kwamba tunamlinda mwekezaji asipoteze uwekezaji wake au mtu mwingine asije akachukua uwekezaji wake kwa niaba yake, kwa sababu tu ana taarifa.
Alright, asante sana. Rehema anaendelea kuuliza kama mfuko haupo listed Dar es Salaam Stock Exchange, ina maana kuna mtu anatakiwa kujaza forms kujiunga na mfuko, and how will the units zilizonunuliwa kupitia DSE app be reflected kwenye app ya Inuka Fund since account number za mteja zinazotolewa na DSE CDS ni tofauti na zinazotolewa na Inuka Fund? Interesting question.
Okay. Yeah.
Nikuache kwanza ujibu hilo alafu niende lingine.
Hamna shida. Sasa iko hivi, ni unachokisema ni kweli kabisa, lakini lazima ufahamu wateja walioko kwenye Inuka Money Market Fund na wateja waliopo kwenye, okay, wateja walioko kwenye DSE sasa hivi tunakuwa linked, 90% ya wateja walioko kwenye DSE wamekuwa registered kwa kuwa linked kupitia NIDA zao.
Hasa hasa local ambao wanatumia MTP. Yaani ili uwe linked na MTP, kigezo mojawapo ni NIDA. Kwa hiyo ile database ambayo inapatikana kutoka DSE inakuwa shared kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kila mteja aliyenunua IPO anafunguliwa akaunti yake. Hapo mbeleni mteja atakuwa na wajibu wa kufanya confirmation ya KYC yake na ku add additional information ambazo DSE hakuweza kuzitoa kwa Orbit Securities. Ikumbuke kwamba sawa, sasa hivi so far zikuwepo IPO mbili, lakini hamna hata moja ambayo iko listed tayari. Listing of ETF will come after announcement of any announcement ya procedure hiyo hiyo ambayo DSE anafanya, anapatia majina broker kuhakikisha kwamba wateja wale wote wanakuwa align, kwa sababu mwisho wa siku wateja wote wanaonunua na IPO lazima ile list au registry iwe submitted to CMSA, alafu CMSA ndio ita announce results kujua units ngapi zimenunuliwa na nani kwenye IPO, alafu mfuko ndo unaanza kufunction. Kwa hiyo kinachofanyika baada ya kufanya hapo ya nanili Orbit au fund manager ana wajibu wa kuhakikisha kwamba kila aliyenunua kupitia DSE platform yoyote ana account kamili na anakuwa vipande vyake au uwekezaji wake unakuwa allocated, yani na vipande vyake. Kama alinunua shilingi 10,000, maana yake vipande vyake 100 vimekuwa allocated kwenye shilingi 10,000 ambayo amewekeza kwenye mfuko wa nini. Kwa hiyo hiyo kazi inafanyika na inaenda kuwa confirmed na kuwa approved na CMSA. Kwa hiyo kupitia DSE hilo jambo linafanyika na tayari mchakato umeshaanza internally.
Asante sana kwa majibu mazuri. Naomba nisome swali la mwisho alafu nitapanda hayo matatu yaliyobakia. So Jules iPhone anasema, naomba kujua mchanganuo wa cost nikinunua IPO, pia kuuza, ni kweli sichajiwi taxes yoyote? Alafu swali lingine anasema user anasema kama pesa zinawekwa CRDB, usalama wa pesa wa wawekezaji ukoje, hasa hasa kwenye changamoto iliyotokea wiki iliyopita watu kutoona pesa zao? Nafikiri swali ameshalijibu vizuri Kennedy, ila naomba nitoe experience yangu mimi kama former banker. So nafikiri kama mnasomaga ripoti za CRDB last year 2024 waliandika one of the mission yao ni kuimarisha teknolojia na kuweza kufanya kwamba wateja waweze kuwa na user experience nzuri, lakini kuhakikisha kwamba wana zile huduma zote zinapatikana kirahisi kupitia technology. Kwa hiyo walichokifanya kama alivyosema ni wame migrate ile core banking system, na nimewahi kuwepo katika one of that kwenye one of the biggest bank in Tanzania. Tuliwahi kufanya kitu kama hicho enzi hizo wakati niko banker, and I can tell you and maybe guarantee you kidogo kutokana na experience yangu kwamba hakuna kitu chochote kinachopotea. All the data are there, so you don't need to worry about kwamba pesa haionekani. It's because ile transition si kitu kirahisi. Kumbuka the data ni kubwa sana. Sijui kama mnaelewa kwamba it's a core banking system. Everything you see on your app, on your internet banking is just ile ni ile interface tu unayoiona, lakini ukienda kwa nyuma back end ni kitu kikubwa, so lazima kutakuwa na changamoto, milima na mabonde, mta experience for few days, lakini I can say this is for the better. Inabidi CRDB wanilipe kwenye hili. Anyway, pointi ya msingi ni kwamba mimi niwatoe wasiwasi. Migration ya core banking system is a normal process na wamewekeza hela nyingi sana kwenye hii kitu, so mimi kama wewe ni mteja, naomba wavumilie, though it's not an easy thing for mteja kuelewa, but mimi niseme tu from my experience as a banker ambaye nimewahi kushuhudia such kind of migration. It's not sio kitu kidogo. I can tell you wafanyakazi hawalali, kuna watu hawalali since the day wametangaza or even before. So naomba tuwavumilie, lakini endelea kufuatilia kama una changamoto yoyote, endelea kupambana kuwasumbua customer care ili uhakikishe kwamba hela yako inaonekana au inarudi. But I just be assured kwamba Everything is safe. So tukiendelea na swali lingine, nimependa hili swali. Ameuliza okay, kuna swali imeniruka pa. Anasema, je, huu mfuko unaweza simama kama dhamana ya mkopo wa bank kama kuna kiasi kikubwa cha uchangiaji wa huu mfuko? Alafu swali lingine naomba nimalizie ukijumlisha na ile lingine ambalo nishalianza. Would you say kwamba inaelekea kufanana na bond fund ya UTT with the reinvestment plan? And then naomba niuzie la mwisho ambalo litakiwa lianze actually. Naomba nianze ile alafu nirudie tena ile la pili. Prime Venture anasema Inuka Dozen Index iko listed DSE. Je, inatoa gawio kama kampuni nyingine zinavyotoa gawio? Naomba kwa kuokoa muda ameshasema kwamba huu ni kama mfuko wa uwekezaji. Index fund, I mean, ETF ndo iko listed kwenye DSE, lakini huu ni kama mfuko, unaweza kusema kama mfuko mwingine wa uwekezaji. Kwa kuokoa muda, lakini namba mbili naomba uijibu sasa. Would you say kwamba inaelekea kufanana na bond fund ya UTT with reinvestment plan? Please naomba ujibu afu tuende kwenye swali la mwisho.
Okay, sawa. Tukiongelea issue ya mifuko ya uwekezaji wa pamoja, lazima tujue kwamba mifuko mingi ya uwekezaji wa pamoja ina ile sifa ya compounding interest, ambapo the beauty of compounding interest is found in investment, alafu ile ugliness ya compounding interest is found in loans. Sijui inaeleweka kwamba compounding interest ipo. Uzuri wa compounding interest kwa mtu anayewekeza. Hatari au ubaya wa compounding interest inapatikana kwenye mikopo kwa mtu aliyekopa. Umeelewa, eh? Sasa tunapokuja kwenye hii reinvestment plan, maana yake ni kwamba ile faida ambayo imepatikana inarudishwa tena kuwekezwa, na kupitia huo unawekeza, unapata faida, unaiwekeza na yenyewe faida pamoja na mtaji, unawekeza tena faida na mtaji. Hapo ndo compounding interest inapopatikana, ile compounding factor inapatikana kwenye practice hiyo, na kwa picha ya nje ndo tunapoona ile NAV inaongezeka inavyopanda thamani kutoka kwenye shilingi 100 mpaka 101, 102, 103 kwenda juu. Kwa hiyo investment plan ipo kwenye mifuko mingi ya uwekezaji wa pamoja, lakini kufananisha index fund na bond fund ni hapana, kwa sababu kwanza hii mifuko inawekeza kwenye sehemu mbili tofauti. Bond fund inawekeza kwenye hati fungani na fixed income asset au securities, wakati index fund yenyewe inawekeza kwenye soko la hisa Dar es Salaam au stocks, shares, hizo equities. Kwa hiyo kwenye compounding interest au investment zinafanana hasa kwenye mifuko mingi ya uwekezaji wa pamoja, lakini kwenye issue ya mifuko kama mifuko kufanana, hapana.
Asante. Kuna ile swali la mkopo pia, mkopo na cost.
Unless, kwenye issue ya mkopo, sawa, okay. Kwenye swala la mkopo naomba niweke hivi. Lilian, unapokuwa na mali maana yake ni nini? Utakuwa na mali tofauti tofauti. Kwa hiyo utakuwa una madam nikosesha utakuwa una bondi, utakuwa una magari, utakuwa una nyumba, utakuwa na vipande vya Inuka, utakuwa na vipande vya UTT, utakuwa una hisa, utakuwa sijui na mashamba, yaani utakuwa na mali tofauti tofauti. Kwa hiyo ukienda benki utamwambia kwamba nimekuja kukopa. Benki atakavyokuuliza dhamana, wewe utazitaja dhamana zako, alafu benki ataangalia kwa mkopo ulioomba ni dhamana gani atakupa. Kumbuka kila dhamana ina hatari yake, na hatari ya dhamana moja ndio inasababisha nini? Inasababisha gharama ya mkopo itofautiane. Umeelewa eh? Lakini kwa kujibu tu moja kwa moja ni kwamba vipande vya mfuko wa Inuka wowote, Inuka Money Market Fund, Inuka Dozen Index Fund vinaweza vikatumika kama dhamana ya mkopo, lakini kitendo cha kusema kwamba benki fulani itavipokea kama dhamana ya mkopo, hilo liko nje ya uwezo wetu, ila so far internally bado tunafanya procedure kuangalia ni benki gani tunaweza tukapatana nazo ili kwa direct moja kwa moja wateja wetu ili iwe rahisi vipande vyao kupokelewa kama dhamana. Lakini ni wajibu wa benki kupokea au kuchagua dhamana gani ikubali Ili mpe mteja wake mkopo, ila kusimama kama dhamana vina hadhi na vina qualify kusimama kama dhamana, ila kupokelewa kama dhamana, benki ambaye ndo ana leseni ya kutoa mikopo yeye ndo ataamua avichukue au
Interesting. Asante sana. Nafikiri mkiongezea na hiko kipengele mkaweza kupata wadau wa benki, inaweza ikawapa mileage zaidi. So asante sana kwa majibu mazuri. Swali la mwisho alikuwa anaulizia kuhusu kujua mchanganuo wa cost nikinunua IPO, pia kuuza, ni kweli sichajiwi taxes wakati wa kuuza? Je, hachajiwi taxes?
Okay, kama tulivyosema taxes associated na kuuza ni unapaswa uchajiwe withholding tax, ile tax ambayo inapatikana kutokana na ile interest uliopata, lakini hiyo tax haipo, iko totally waived. Kwa hiyo ikitokea ulinunua kipande shilingi 100 na ulikuwa na vipande 2,000, maana yake uliweka 200,000 kwenye uwekezaji wako. Kwa hiyo utakaponunua kwenye IPO utalipa 200,000 kwenye benki ya CRDB account number ya Orbit, si ndio? Kwa hata ukilipa control number, gharama ambazo utaingia labda kwa kuwa umetumia index fund, labda zile gharama za kulipa control number kama zitakuwepo, ambazo zitakuwa ni kati ya wewe na service provider wako, sio gharama ambayo mfuko au Orbit anachaji. Lakini hata ikija kwenye kutransfer kwa wale ambao wanatumia benki ambao ndo custodian wetu, account to account within the bank au ile within, yani CRDB to CRDB ni bure, lakini interbank maana yake benki yako ambayo ina facilitate your transaction itakuchaji wewe, lakini sio Orbit. Umeona? Na ikija kwenye kuuza, ukisema kuuza vipande utaona kabisa na vipande 1,000, thamani ya vipande imetoka kwenye shilingi 100 mpaka 110, nimepata capital gain ya shilingi kadhaa, maana yake utapata iko kiasi kama kilivyo kwenye akaunti yako. Kwa hiyo tunavyosema no entry fee au exit fee tunamaanisha na ambao wamewekeza kwenye mfuko wa Inuka Money Market Fund, they can attest to that.
Wow, interesting. Asante sana kwa kuweza kuwa nasi na kutupa mwanga kuhusu Inuka Dozen Fund. Na labda hizi ndo takeaways chache kwa ufupi ambazo nilikuwa nimezinotice hapa down. Kwanza kitu cha kwanza umesema nimependa kwamba ulianzia kwenye money market, so tumepata tofauti kati ya ETF, index fund na money market. ETF iko listed kwenye Dar es Salaam Stock Exchange, na maana yake kama unataka kushiriki baada ya IPO na ambayo ishafungwa of course, maana yake uende kwenye soko la upili ambayo ni DSE. Lakini index fund haiko listed kwenye Dar es Salaam Stock Exchange. However, wao wamewekeza katika hizo kampuni 12 ambazo watazitaja hapo mbeleni. Lakini pia money market fund tumeona kwamba ni instrument ambao wanawekeza katika uwekezaji wa muda mfupi kama vile treasury bills. Kwa hiyo mtu yoyote yule unapowekeza lazima ujue uwe na malengo ambayo yanaendana na uwekezaji uliochagua. Kwa hiyo ni kitu kizuri au ni muhimu sana ukaweza kuelewa hivi vitu vitatu. I'm glad kwamba wote leo tumejifunza hilo, lakini pia lock-in period ya index fund ya Dozen, Inuka Dozen ni miezi 6. This is very interesting sababu tumezoeaga ni miezi 3 kwa ile mifuko ya kawaida ambayo ina mixed area investment vehicles kama kuwekeza kwenye bond, lakini kwenye index fund tumeona ina lock-in period ya miezi 6. Lakini pia ame mention kwamba mwezeshaji kwamba hii is for long term investment index fund. Kwa hiyo you should also consider that unapofanya uwekezaji, usije ukatoa ukaweka hela leo, kesho unataka uzitoe. Baada ya miezi 6 tu imefika, unataka uzitoe, hautaweza kuona faida. So make sure you align your goals na una align pia na ule uwekezaji uliochagua. Lakini pia amesema kwenye upande wa gharama hakuna exit fee, hakuna entry fee na hakuna exit fee, na hii ni tofauti kubwa ambayo inaonyesha kati ya index fund na ETF. Lakini pia another thing ambayo alikuwa amemention kuhusu index fund ni kwamba wanatumia net asset value kama mifuko ya uwekezaji katika kuangalia thamani ya ile units za uwekezaji zinapofanya performance yake in general. Kwa hiyo that is a short takeaway ambayo nilikuwa nimeichukua kwa haraka haraka, na kwa wewe ambaye ungependa kujifunza zaidi haya yote, please karibu sana kwenye pre-retirement planning course. Yote haya tutayafundisha kwa undani na utaweza kuelewa. Na kumbuka kozi yetu sisi haiangalii tu kwenye wealth creation, tunaenda zaidi kwenye wealth preservation. Tuna mission yetu kubwa as Personal Finance Hub ni kuwajengea uwezo watu kuweza kutengeneza uchumi wa generation to generation. Isiwe tu kwamba wewe umefanya kazi, umetengeneza uchumi wako vizuri, lakini baada ya ukiondoka hapa duniani basi na mali zako zinaondoka. Hapana, we need also to change that as well. So karibu kwenye hii program and that is a focus ya hii program ya pre-retirement course. Na kama una mtoto wa darasa la saba, karibu sana. Lakini pia uzuri ni kwamba ukiingia kwenye pre-retirement program utakuwa pia automatically unakuwa unapata membership ya mwaka huu na utaweza kuingia kwenye community yetu. So karibu sana kama utataka ku mawasiliano zaidi. Namba yetu ni 0768 066 313, na labda nafikiri Kennedy unaweza pia kushare namba yako kama watahitaji labda any information za Orbit Securities, unaweza ukahitaja niweze kuiandika hapa au email if available. Kennedy. Okay, Kennedy naona ameondoka, lakini ni
Ah, nimemute samahani, nilikuwa naongea kumbe nimemute samahani.
Oh, pole.
Yes.
Yes, nilikuwa anasema share details zaidi.
Haya.
So kama unaweza ku screenshot, nadhani ana share hapa kwenye presentation. Screenshot na uweze lakini pia nitakuwa na Kennedy si tukua Mwanza, so karibuni sana kwa watu wa Mwanza ambao mtakuwepo kuanzia saa 11:30 siku ya tarehe 3 saa 11:30 jioni, na mimi utakuwa umeshatoka kazini au kwenye biashara yako. So mimi ni na pia another information, another webinar which is confirmed itafanyika Jumatano ijayo na tutakuwa na mgeni kutoka CMT. Inaitwa is it CMT? Nimesahau jina kirefu chake, but it's a Commission Tribunal.
Commission. Yes.
Yes, inasimamia mambo ya, kwa ufupi, bado sijajifunza, sijafanya research bado.
Ni Capital Market Tribunal.
Yes, inakusaidia, inasimama kwa ajili ya kuhakikisha kwamba haki zako zinatimizwa na kwenye eneo lote la capital market. Kwa hiyo tutakuwa na mdau wetu Dr. Martin Kolikoli na this is confirmed. Kwa hiyo very soon tutatoa tangazo, nafikiri by kesho tutalitangaza. Pata kujua ukiwa una changamoto yoyote, kina Kennedy wakikusumbua ukaenda umewaambia hawakusikii, kuna process, nenda DSE. DSE ukiona hawakwambii upati solution, nenda CMSA. CMSA na ukiona hawakuelewi, please, kuna hiyo CMT. Sasa wanafanya nini? Wewe utafanyeje? Sasa the whole processes and how wewe kama investor inaweza kukusaidia. Naomba ushiriki, lakini pia naomba next time utakapoingia usije mwenyewe, please mlete mtu mwingine, lakini msiache kutusupport, ingieni kwenye program zetu, nunueni, we have different tools, tuna budget tracker, tuna nini, ili mtupe motisha. Lakini zaidi ya yote kama ulikosa maana this is a series, kama ulikosa last webinar ambayo tulikuwa tunaongelea ETF na umesikia leo, rudi kwenye Personal Finance Hub channel YouTube, nenda kajifunze kuhusu ETF na hivi leo umesikiliza, nafikiri utapata mwanga mkubwa sana. Kwa hiyo Personal Finance Hub, your financial well-being partner, tuko hapa kuendelea kukupa awareness, Lakini kumbuka kufanya maamuzi sahihi kutokana na malengo yako. Basi until next time, niwatakie jioni njema na kila la heri.
Asanteni sana.
Asante sana, Kennedy. Nimesahau kushukuru.
Asante sana.
Kennedy, thank you so much
Thank you so much for this.
for giving us your time na kuweza kutupa mwanga kuhusu uwekezaji uliopo. Na kiukweli kwanza nitoe shukrani kwa Orbit Securities ambao wamekuwa wadau wetu wakubwa sana katika kuhakikisha kwamba tunafikisha malengo yetu sisi kama Personal Finance Hub ya elimu, na mmekuwa watu wa mbele sana kutusaidia kwenye hilo. Kwa hiyo ni kwa niaba ya Personal Finance Hub ni kushukuru Kenneth na Orbit Securities team. Thank you so much.
Asante sana.